Tarehe 1 Mei ni siku ya wafanyakazi duniani pote. Sherehe hii hutumiwa na wafanyakazi kuzungumzia matatizo yanayojitokeza sehemu zao za kazi na kupeleka maombi yao kwa waajiri. Mkoani Mwanza, sherehe hizi zimefanyika katika uwanja wa CCM Kirumba.
Macho kazi kuona, masikio kusikia.
Mwaka huu sherehe hizi zimefanyika kitaifa mkoani Iringa, ambapo kauli mbiu inasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kuendane na maboresho ya mafao ya wafanyakazi. Burudani mbalimbali zikachagiza, ambapo tenzi za shahiri zikakonga nyoyo za waliohudhuria hapa.
Ajenda za Mei Mosi, tumbo moto kwa mabosi, siku yenye ukakasi kwa mingunge na kwambia, siku ya kudai haki, wajibu kuhakiki, mambo mkiki mkiki, bayana kuyawanya. Hivi tutaishi vipi? Tutafanya kazi vipi? Chakula bora kivipi tuweze kujipatia? Tuhitajipo vinywaji, soda pengine kilaji, twaya amulia maji nazo kindi kubugia. Yatosha niliyoimba, sasa naeka machemba. Jina langu ni Rugamba, utenzi na tamatia.
Kabla ya mgeni rasmi kuongea, ukawa ni utangulizi wa risala iliyosomwa na katibu wa TUCTA mkoa pamoja na nafasi ya mwenyekiti wa TUCTA kumkaribisha mgeni rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, ni kwamba watumishi wengi kwa sasa wanafanya kazi kwa nidhamu ya woga, kwa kutumbuliwa na sio kwa moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba serikali kuongeza idadi ya waamuzi, majaji wa Mahakama Kuu kitengo cha kazi, kwa sababu ni wachache, wapo wanne tu kwa nchi nzima. Hii inatokana na kesi nyingi zinazoenda Mahakama Kuu kitengo cha kazi, hivyo huchukua muda mrefu sana kutolewa hukumu, jambo linalochelewesha haki za watu. Hii ni changamoto kubwa, Mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na udhalilishaji mkubwa kwa wafanyakazi wa baa na hoteli, hasa wanawake wahudumu, kwa kuvalishwa nguo fupi zinazoonyesha maungo yao. Jambo hili linadhalilisha utu wao, vile vile hulipa mshahara mdogo sana.
Baada ya mwaka jana kutuagiza kufuatilia matatizo ya wafanyakazi wa kampuni hizi, tumegundua kuwa nyingi ya kampuni hizi ama zinamilikiwa na watumishi wa serikali ama zinakingiwa kifua na watumishi hao. Wengi wanaomiliki makampuni hayo ni polisi, wanajeshi waliopo kazini ama wastaafu. Ombi letu kwako kuzifuta kampuni zote zilizojiita za kizalendo na baada yake shughuli za kampuni hizo zifanywe na SUMATRA JKT.
Ikawa ni nafasi sasa ya mgeni rasmi kuzungumza na wafanyakazi, ambapo amesema pamoja na uwepo wa changamoto katika utekelezaji wa yale yaliyozungumzwa wakati wa sherehe za mwaka jana, amewataka vyama vya wafanyakazi kuendelea kushirikiana pamoja ili kumaliza changamoto hizo.
Kwamba mwaka jana na mwaka juzi kulikuwa na changamoto mbalimbali na baadhi zimerudiwa tena mwaka huu, lakini niseme kwa kiasi kikubwa changamoto hizi tumeshaanza kuzijibu, zile ambazo ziko kwenye wajibu wa serikali. Tumeona tumeenda hatua ya mbali zaidi kwenye kulipa madeni ya ndani, ingawa kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto, na ninasema kama bado zipo changamoto, basi vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi tuendelee kushirikiana kama hatua za awali ambazo tumeshafikia ili tuweze kumaliza kabisa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maelekezo yake mahususi ameahidi swala hili la madeni ya wafanyakazi lazima liishe, lakini lazima process ile ya uhakiki ifuatwe na isimamiwe kwa uangalifu. Lakini nitoe pongezi sana kwa vyama vya wafanyakazi, kwa kiasi kikubwa Hatua tulizopiga ni kwa sababu ya ushirikiano wao mkubwa sana waliotoa kwa serikali. Yametajwa baadhi ya maeneo, mabaraza ya wafanyakazi. Mwenyekiti, unakumbuka tulikotoka mwaka 2016, mabaraza yalikuwa utekelezaji wake, ufanyikaji wake yalikuwa chini ya asilimia 40. Leo hii tuko asilimia 80. Nielekeze waajiri wote, wasimamizi wote wa sehemu za kazi, tunapokuja Mei Mosi ya mwaka kesho tuwe tumefikia asilimia 100 ufanyaji wa mabaraza ya kazi, angalau si chini ya mara mbili kwa mwaka kama sheria inavyoelekeza. Kuna changamoto nyingine imetolewa hapa juu ya serikali kwa ajili waamuzi, majaji wa Mahakama Kuu kitengo cha kazi, ili kesi zisichukue muda mrefu kutolewa maamuzi ya mwisho. Mimi tu mwenyekiti wa shirikisho mkoa wa Mwanza na viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma ametoa waraka nchini wa kuteua majaji wote wa Mahakama Kuu sasa kuwa majaji wa vitengo vya kazi. Kwa hivi tunavyozungumza sasa, kesi hizi hazitabaki tena kwa wale majaji wanne tu wa mahakama ya kazi. Kesi hizi sasa zitashughulikiwa na majaji wote wa Mahakama Kuu.
Kama ilivyo kawaida, sherehe hizi huendana na zawadi ama motisha kwa wafanyakazi bora.
Baraka Matumba ni mtendaji wa kata.
Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka na huwa na kauli mbiu tofauti kulingana na matakwa ya wafanyakazi wenyewe. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.